Yoyote anayefikiria kwamba mwanamke ameitwa kuolewa na kuzaa na kupika nyumbani, hizo ni fikra kinyume na Uislamu. Mwanamke ameletwa kwa lengo kama ulivyoletwa wewe. Kama wewe una ajenda yako umeletwa nayo hapa duniani, na mwanamke ana ajenda yake. Masala ya kuoana ni makubaliano nyinyi wawili, mkishakuingia kwenye ndoa kuna haki zenu, kuna nini, masala mbali. Lakini ajenda kama yako ukioa haibadiliki ajenda yako, na yake haibadiliki akiolewa. Na angalia aya zote za Qur'ani zilizokuwa zikizungumza asli ya kuumbwa mwanadamu na malengo ya kuwetwa mwanadamu, zikizungumza zimezungumza mwanamume na mwanamke. Hakuna mahali amezungumza mwanaume. Akiumbwa mwanadamu pale pale, wa khalaqa minha. Alipoambiwa kaketi peponi Adam, aliambiwa uskun anta, ama peke yako anta, lazima alichwa na nani? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, alikuwa amkusudia mwanamume ama mwanamke? Both. Kwa hivyo kama wewe ni khalifa na mwanamke ni nani? Kama ukhalifa katika hii ardhi umekupa majukumu wewe, na ukhalifa katika hii ardhi umempa majukumu nani? Mwanamke. Aliponena Mwenyezi Mungu walaqad karramna bani Adama, tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu mwanamume ama mwanamke? Mwanadamu, hakunena mwanamume. Utaona insan, bani Adam, aya tungu mzima kwenye Qur'ani zimekuja hivyo kueleza.